Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, bado kauli aliyoitoa katibu mkuu wa CCM anaitwa Dr. Bashiru Ali akiwa pale mkoani Morogoro inaendelea kuibua minong'ono na mazungumzo hata mijadala mingi katika vyanzo tofauti vya habari, hasa katika mitandao ya kijamii humo Twitter na kwingineko. Sasa Peter Msigwa, huyu ni mbunge wa pale Iringa mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mara nyingi amekuwa akitumia Twitter yake kuendelea kuzungumza mengi juu ya kauli hii, lakini pia kuisema serikali na kukosoa pale ambapo anaona inafaa kukosolewa. Sasa hivi Peter Msigwa ameenda kwenye Twitter yake na kutweet kwamba kuporomoka kwa idadi ya wapiga kura, yani low voters turnout, si mjadala sahihi kwa chama kinachojitengenezea matokeo kwa nguvu za kijeshi. Mjadala huu ni mwafaka kwa vyama vya siasa vinavyofanya siasa vile vinavyotafuta ushindi kwa sera na mikakati ya kisiasa. Hiyo ni kauli ya Peter Msigwa, inazungumzia ile kauli aliyoitoa huyu katibu mkuu wa CCM anaitwa Dr. Bashiru Ali kwamba wananchi wengi hawajitokezi kupiga kura, akisema kwamba ni asilimia 30 kwa 40 tu ya Watanzania ambao wanaenda kupiga kura ukilinganisha na wale ambao wamejiandikisha, lakini akisema kwamba serikali ya mwaka 2010 ilikosa uhalali wa kisiasa. Bwana, sasa hebu ngoja tuone maoni ya Watanzania walikuwa wanamwambia kitu gani Msigwa baada ya hiyo post yake. Kuna maoni gani ambayo Watanzania wamemwachia hapo Peter Msigwa? Tuyasome japo kidogo tuweze kuona Watanzania wamemwambia kitu gani mara baada ya hiyo post yake. Tutaanza na huyu hapa anaitwa Tommy Adams, anasema ni aibu kwa mgombea kutangazwa mshindi uchaguzi hata kama kura alizopata hazizidi hata asilimia 30 ya idadi ya wapiga kura wote katika daftari la kudumu la wapiga kura katika jimbo lake au kwa nchi nzima. Mtu huyu ataongozaje iwapo asilimia 70 imemkataa? Tubadilike. Kuna mwingine anaitwa Bradley anasema Adamu, mi naona marudio ya uchaguzi yangefutwa, hizo kura zitadhihirika 2020 kila mmoja atakapokuwa jimboni kwake kwa nguvu, kwani nguvu kwa sasa nguvu inakuwa kubwa sababu kila mtu anampigia debe mgombea mmoja mmoja. 2020 kila mtu atakapo jipigia debe matokeo ya kweli yatafahamika. Mwingine hapa kusoma message yake ni hiyo, anasema lini ninyi mmekiri mapungufu yenu au manabii ninyi? Nyinyi? Alichokisema katibu wa CCM leo jua kitakuwa msaada mkubwa kwao kesho. Jitathmini, punguzeni kulialia na kulalama hovyo hovyo wakati wa kufanya tathmini ya kina katika chama chenu, nini kinaendelea. Mwingine anasema niko pamoja na wewe. Okay. Ni hizo comment kadhaa tu ambazo nimefanikiwa kuzisoma kuhusu Peter Msigwa na post yake hiyo kwenye Twitter. Lakini mwingine ambaye amezungumzia hii kauli ya Dr. Bashiru Ali ni pamoja na Zitto Zuberi Kabwe. Yeye anaenda kwenye Twitter yake na kutweet kwamba siasa za nyimbo za mbele kwa mbele ni CCM. Sasa ni vyema Mwalimu Bashiru akaeleza hayo katika vikao vya kamati kuu na halmashauri kuu ya chama chake, asiishie kwenye mviwata. Haya, kama hiyo haitoshi, Zitto Zuberi Kabwe akaongeza Twitter nyingine ya pili, anasema upinzani umelalamika sana swala la rushwa kwenye uchaguzi. Tuangalie hili swala la chaguzi za marudio. Wananchi wamechoshwa na siasa za hamahama ya wabunge na madiwani. Hilo nalo Mwalimu Bashiru alizungumzie kwenye vikao vya CCM. Baada ya hivyo basi wananchi wengi wakaanza kutirika na komenti zao. Nitakusomea kadhaa hapa. Yuko huyu anaitwa Wansato Marwa Mangera. Yeye anasema ni kweli Dr. Bashiru ni kiongozi mzuri, habagui. Alafu Zimi Creator yeye anasema Mheshimiwa Zitto, acha kujibalaguza kama huelewi kauli ya Mwalimu Bashiru. Naamini unaielewa sana, na wapinzani wasipokuwa makini watakuwa wamepotezwa kwa kuanza kuhangaika na kauli hii ya kama ajenda. Jiangalieni, unanasa katika mtego wa kienyeji cause mwalimu anajua mitego ya kisiasa, mtaruka atawashika na mikuku. Haya, mwingine anaitwa Giza anasema unaweza tumia fursa hii kutuelewesha alichomaanisha mkuu.
Alafu bila kumsahau nani mwingine, naona hapa Giza amechat sana. Naipenda nchi yangu, anasema du, wazee wa kudakia kesha dakia hoja ya katibu wetu. Alafu Mwakipunda A Henry anasema katibu mkuu wa CCM, he is a man of vision. Anaiona CCM ikilazimisha kupendwa, anajua madhara ya kulazimisha upendwe, anajua huo ni upendo wa muda mfupi sana. Amegundua njia pekee ya kuwaambia ukweli wana CCM. Ni baadhi tu ya comment ambazo nimekusomea hapo ndugu yangu, ili uweze kufahamu kitu gani ambacho pia Watanzania walichonacho na maoni kuhusiana na kile ambacho kimeandikwa hapo na Mheshimiwa Zuberi Zitto Kabwe, kwamba kwenye Twitter yake ya kwanza anasema siasa za nyimbo mbele kwa mbele ni CCM. Sasa ni vyema Mwalimu Bashiru akaeleza hayo katika vikao vya kamati kuu na halmashauri kuu ya chama chake, asiishie kwenye MVIWATA. Akaongeza Twitter ya pili kwamba upinzani umelalamika sana swala la rushwa kwenye uchaguzi. Tuangalie hili swala la uchaguzi za marudio. Wananchi wamechoshwa na siasa za hamahama ya wabunge na madiwani. Hilo nalo Mwalimu Bashiru alizungumzie kwenye vikao vya CCM. Zitto point yake nadhani alikuwa anataka kwamba huyu Dr. Bashiru asiishie tu kusema kwenye MVIWATA, bali aende mpaka ndani ya CCM awaeleze kwamba jamani, wananchi wengi hawajitokezi kupiga kura, kwa hivyo tunachotakiwa ni kufanya 1 2 3 4 5. Kwa maoni labda ya Zitto anadhani ile dhamira yake itakuwa imefikiwa, vinginevyo anaona kama ni bla bla tu. Labda kwa kukumbusha ndugu yangu, kwa wewe ambaye hujui, nataka nikwambie kwamba akiwa pale mkoani Morogoro kwenye kongamano la mtandao wa vikundi vya walimu Tanzania MVIWATA, alizungumza mambo mengi sana, na alizungumzia vitendo vya rushwa na kutowajibika vinavyosababisha asilimia 42 tu ya watu waliojiandikisha kupiga kura mwaka 2010 na kuzalisha serikali ambayo ilikosa uhalali. Lakini pia akasema kwamba wananchi wengi sasa hivi hawajitokezi kupiga kura kwa sababu hawajitathmini kwamba wanampa mtu aina gani kura. Je, huyo mtu anaweza kuwaongoza ama ni magumashi? Unashanielewa vizuri. Kwa hii kauli ndio ambayo imekuwa ikidiskasiwa sana sasa hivi na viongozi wa vyama vya siasa na hata wananchi wengi wa kawaida. Nini maoni yako kuhusiana na hili? Niachie hapo kwenye kisanduku cha comment. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV na kulike.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.